Kwa vilabu mbalimbali vikijaribu kuimarisha ngome zao, shughuli zimechacha katika afisi za ligi kuu, huku afisi hizo wakijaribu kumaliza uhamisho huu kabla ya saa kugonga saa 6 usiku. Changamoto kubwa ni kwa wachezaji waliokuwa wanasakata soka na vilabu vya kigeni ambao sasa wanataka kujiunga na ligi kuu ya humu nchini. Wengi wamesalia katika njia panda, huku wakitafuta kwa udi na uvumba vyeti vya uhamisho wa kimataifa, jambo linalokosesha usingizi. Duru zilitueleza kwamba wengi wa wachezaji hao wamekita kambi katika afisi za ligi hiyo ndiposa wapate vibali hivi. Baadhi ya sura zitakazorejea ligi kuu ni Alan Wanga aliyekuwa anasakata soka na klabu ya Hoang Anh ya Vietnam ambaye sasa atajiunga na AFC Leopards. Hata hivyo, ni uhamisho wa Eric Masika kutoka kwa vilabu viwili wanaofahamiana kama Shemegi uliozua tumbo joto, lakini sasa Masika ako tayari kuvaa sare za Chui ligi itakapong'oa nanga. Sofapaka wanamkaribisha tena nahodha wao James Situma kutoka klabu ya Albania, huku habari zikitueleza kwamba huenda Mathare United akamsajili Jamal Malomalo Mohamed. Kogalo tayari wameanza kuvuna matunda ya kurejea kwa mshambulizi mzaliwa wa Cameroon Baldwin Ngwa aliyecheka na wavu mara mbili katika michuano mitatu. Eric Odera aliyekuwa butu na klabu ya Gor Mahia amerejea tena alikokuwa awali na wanabenki wa KCB, huku Thika United yamkini wakisajili Moses Arita na Denis Odhiambo kutoka FK Tirana ya Albania na chuo kikuu cha Pretoria mtawalia. Hassan Juma, KTN Michezo.